Usalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza na kunifuatilia. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo nataka nikutoe wasiwasi kwamba usikubali kufa maskini na wakati wewe umebarikiwa na wewe ni nuru na ni tajiri. Unapozijua siri hizi 16 utashangaa jinsi Mungu anavyofanya kazi. Wakristo wengi wapo kwenye majira ambayo wanaenda kuabudu mashetani kwa sababu ya hali ya kiuchumi. Tusipoweza kutambua, tukajua, tukafahamu kwamba Mungu ameachilia baraka na tukaweza kukaa katika misingi inayompendeza Mungu, mwisho wa mwisho kwenye majira haya ya mwisho hatutoweza kushinda, kwa sababu tutauza nafsi zetu kwa sababu ya chakula, tutauza nafsi zetu kwa sababu ya hali ya maisha itakayotokea, kwa sababu uchumi utakuwa ukimilikiwa na watu ambao hawamchi Mungu. Kwa hiyo wengi watawekewa vigezo ili uweze kushinda na kupokea maisha, ni lazima uwe tayari kuabudu sanamu. Ndio maana ni majira yanayotakikana tujiandae kama Wakristo, tufanye yale yanayoweza kutuwekea akiba ili majira yatakapofika tusianze kusumbuka na kuuza nafsi zetu kwa mashetani. Na tunaangalia ni majira ambayo yatakuja, chakula kitakuwa ni shida, vita, majaribu, na hauna chochote, haulimi, haupandi, itakuwa ni hatari, kwa sababu kipindi hicho kikishafika, ina maana asilimia kubwa wengi tunategemea kununua chakula. Kwa hiyo kama hatuzalishi vyakula vyetu wenyewe itakuwa ni shida, kwa sababu uchumi utakuwa ni mgumu, kazi utafukuzwa, hakuna system itakayokuwa inasonga mbele hapa duniani, zote zitaharibika, makampuni yataharibika. Kama ulitegemea ajira, ajira tena hakuna, vyakula sokoni vitakuwa hakuna. Kwa hiyo ndo maana wengi watakufa kama wadudu. Tunapokuwa kwenye majira haya, ni lazima tujue majira ya kujilia au wa kujiliwa kwetu. Mtu asikudanganye, mbingu na dunia vyote vitapita na vitakunjwa kama karatasi, lakini maneno ya Bwana Yesu Kristo yatadumu milele na milele. Labda nataka nikukumbushe kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 21 mstari wa 33, maandiko yanasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu, ambayo ni Yesu Kristo anasema mwenyewe kwamba hayatapita kamwe. Lakini pia soma kwenye kitabu cha Marko 13:31 mpaka 33, maandiko anasemaje? Maandiko anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mstari wa 32 anasema hakuna anayejua, wakiwemo malaika wa mbinguni ama mwana wa Adamu, bali Baba peke yake, ni lini siku na saa ile itakapowadia. 33 anakuambia mjihadhari, kesheni, kwani hamjui lini muda huo utafika. Sasa ndo maana nakupa taarifa hii ili uweze kujiandaa, maana unapojiandaa ndipo utakapoweza kupata uhakika kwenye maisha yako. Mathayo 24 mstari wa 35, na yeye pia anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Hilo neno linarudiwa karibu injili zote za Kristo. Kwa hiyo basi, ujianze au uanze kuweka akiba na kutengeneza namna utakavyolima chakula chako, utakavyozalisha kitu at least chakula, na kuandaa mazingira rafiki, kwa sababu itafikia majira ambapo maji kuyapata ni kazi, yatakuwa ni gharama kubwa kuliko hata mafuta. Haya ni mambo yapo na yanakuja. Itafikia hatua ambapo chakula kukipata ni kazi, watu wataanza kula watoto wao. Majira kipindi kile cha Ahabu yataanza kutokea. Majira kipindi kile cha Israeli wanauza hadi mavi ya njiwa, kitafika. Kwa hiyo ni vizuri uandae maisha yako, mwenendo wako na hatima yako, usije mwisho ukakosa mwelekeo na kuja kuangamia. Sasa ili uweze kujua kwamba Mungu ameandaa baraka na baraka ziko upande wako, ila maasi yetu ndo yametutenga naye, utazingatia haya. Kwa hiyo unaporudi kwenye misingi ya toba, rehema na kufanya mapenzi ya Mungu, jua haya mambo yataanza kutokea na baraka zitakuandama na utaweza kushinda na kufanya mambo makuu. Kwanza, ndoto, maono yako na ishara mbalimbali zinazotokea kwenye maisha yako, anza kuzizingatia. Muda mwingi unapoanza kujisafisha, kujiosha na kutembea katika utakatifu, utaanza kuona ndoto za baraka, labda shamba, matunda, unaona upo na viongozi wakubwa, unaona baraka rohoni. Hizo zote zinalenga kukujulisha kwamba utashinda. Unachotakiwa ni kuzidi kumtafuta Mungu na kutembea katika njia yake. Unaweza kuona ishara ya macho, jicho la kulia upande wa juu, ina maana ni neema na ni baraka. Unaweza kuziona. Mikono yako unakuta inacheza, ina maana mkono wa kulia, ina maana kuna baraka inakuja. Kwa hiyo kuna vitu anza kuviona. Unachotakiwa ni kujiandaa, kujisafisha, kujiosha na kujiweka karibu na Mungu. Lakini kusoma pia kitabu pointi ya pili ni Mwanzo 1:26 mpaka 28. Anakwambia ni tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu, na akazae akaongezeka, akaijaze dunia na kuitiisha, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chochote. Kwa Mungu ameshaachilia baraka. Ndio maana unaweza ushangae hata watu wa giza ambao hata wamjui Yesu wamefanikiwa. Kwa nini? Mungu alipowabariki aliwabariki wote. Kinachomtofautisha kwenye baraka na mtu wa Mungu na wa giza ni baraka za rohoni. Baraka za rohoni ambazo mtu wa Mungu anazo, ambazo mtu wa giza hatozipata, ni uzima wa milele, msamaha wa dhambi. Mtu yeyote ambaye hajamwamini Kristo, hatembei na nguvu ya Roho Mtakatifu, ina maana huyo hatosamehewa dhambi. Kwa hiyo dhambi zake zote alizozitenda toka akiwa tumboni mwa mama mpaka leo zipo, na hizo zitamhukumu siku ya mwisho, mpaka akiokoka, akatubu, akaziacha, akampokea Kristo, ndipo ataweza kusamehewa. Au uzima wa milele, wale wote ambao wako nje ya Kristo hawatouona. Lakini kwa masuala ya kimwili, baraka zilishaachiliwa na watu wote. Watu wengi wanapambana kwenda kwa waganga, ila Mungu alishaachilia baraka. Kwa hiyo wanaenda kwa waganga kutafuta nguvu ya kumiliki za kichawi ambazo mwisho wa mwisho zitawadhuru, maana maandiko yanasema utajiri na heshima unatoka kwa Mungu. Lakini pia tunaona Yesu mwenyewe anadhihirisha kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18, anakuambia Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri, hata kama tunajisifu ni akili zetu au ni waganga. Kuna kitu kama hicho tunahitaji tumrudie Mungu na Yesu Kristo aliye hai, mwanaye na rafiki yetu Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Kitu cha tatu, soma Isaya 45:3, isome kwa makini. Maandiko yanasema nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Kwa hiyo Mungu anakuambia atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipo, hata kama hakukujua jina. Kuanza kumsihi Roho Mtakatifu, nakupa uhakika, sema mimi ni tajiri, nasema leo utajiri upo kwenye maisha yangu na mimi sio maskini. Anza kunena, jambo litatokea. Kitu cha nne, ukisoma Hagai 2:6-9, anakuambia fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana, asema Bwana wa majeshi. Anakuambia atatikisa mbingu na atatikisa dunia, kila kitu kitakujia. Kwa hiyo ni lazima usimame ujue fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo wachawi, waganga, watu wa giza wasije wakakupiga upofu. Kusoma 5 Mathayo 2:9 mpaka 12, tunaona Yesu mwenyewe amezaliwa, ni mtoto mdogo, yupo kwenye hori la ng'ombe pale Bethlehem, lakini mamajusi wanamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini pia Mungu anawaonya wasimrudie Herode adui, ila asije akamwangamiza Yesu. Wamembariki kwa utajiri, kwa hiyo Mungu anamlinda afya yake na utajiri wake, kwa sababu Yesu Kristo ni utajiri na yeye ameamua kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Amepigwa ili sisi tupone. Soma Isaya 53 ule mstari wa 4 na wa 5. Lakini sita, soma Kumbukumbu 28:1 mpaka 14, anakuambia tukifata sheria ya Bwana na kuijua na kuizingatia Ndipo hizi baraka zitatupata. Tutakuwa juu, hatutokuwa chini. Tutakuwa vichwa, hatutokuwa mkia. Tutabarikiwa tuingiapo, tutokapo. Maadui watatujia kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Atabariki kazi ya mikono yetu, uzao wetu na kila kitu chetu. Kwa hiyo tunahitaji kujua Mungu anataka nini tufanye. Pia ukiangalia Zaburi 20 na Zaburi ya kwanza anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kupita barazani pa wenye mzaha, wala kupita njia ya wakosoaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sheria yake uitafakari usiku. Mtu huyo atafanya kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji. Lakini pia ukiangalia Joshua 1 kuanzia 5 anakuambia haya maneno ya Kumbukumbu la Torati yasipoondoka kinywani mwako na ukayatafakari usiku na mchana, ndipo kila zitakapokanyaga nyayo zako utafanikiwa, na ndipo utakapofanikiwa kila njia utakayoiendea, na ndipo utakapofanikiwa sana. Kwa hiyo tunaona Mungu anataka kutufanikisha, ila wengi hatutaki kufata maneno yake na sheria yake na hukumu zake. Ndio maana tunafeli. Ndio maana Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wa Bwana hukupunguka ili usituokoe, wala sikio lake si zito lisitusikie na lisitufanikishe, bali maovu yetu ndio yametufarakanisha naye. Lakini kitu cha saba, soma Mithali 18:20-21. Maandiko anasemaje? Labda anakwambia tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake, litajazwa maneno ya kinywa chake, na kifo na uzima, anakwambia huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi ndio watakaokula matunda yake. Kwa wale wanaojitabiria mema watafanikiwa, wale wasiojitabiria mema watafeli. Wale ambao wanatabiri ushindi na baraka na neema na ushindi na kibali watafika mbali, lakini wale wanaoshindwa kutamka watakuwa watu wa kawaida. Kumbuka Mungu ni neno. Kwa hiyo maneno yetu yana nguvu, kwa sababu Mungu ametuumba kwa sura na kwa mfano wake. Soma Mwanzo 1:1, 1:26 mpaka 28. Lakini pia tunaangalia mwanzo kabisa, Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa neno tu. Soma Mwanzo 1:1 mpaka 5. Lakini pia soma Yohana 1:1 mpaka 5, anakuambia hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Lakini mwisho ukisoma Yohana 6:63 anakuambia maneno yangu ni roho tena ni uzima. Uzima unajikita kwenye mambo mengi. Kuna uzima ule wa milele wa mwisho, lakini kuna uzima hapa duniani. Tunaweza tuwe hai, maana Yesu Kristo ni hai. Tunaweza tuwe matajiri, maana Yesu Kristo ni tajiri. Tunaweza kushinda kila jaribu, maana Yesu alishinda. Maana alisema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na alisema siwaombei hawa uwatoe duniani, bali waweze kushinda hapa hapa duniani, na mwisho waje huko nilikoandalia makao. Kwa hiyo usikibanie kinywa chako. Wengi wanakimbilia unabii, wanasubiri watu wawatabirie, wanasubiri watu waombe ili wasikie maneno. Hapana, anza kuomba na kutamka na kutangaza. Anza kutabiri maisha yako unataka yaweje. Kile unachotabiri nafsi yako inapeleka picha kwenye roho yako, na roho yako inatengeneza. Kile kinachotengenezwa kwenye roho yako ndio kinakuja kuonekana kwenye mwili. Lakini soma 8, soma Mithali 23:7, anakuambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbuka sisi ni mashine hapa duniani yenye kutengeneza chochote. Mungu ametuumba kwa mfano wake, kama yeye alivyo na maamuzi, na yeye ametupa nafsi kufanya maamuzi sahihi. Kama alivyo na mwili ambao ni mfano wa mwanadamu, soma kitabu cha Ufunuo 1:1 mpaka 20. Na sisi pia ametupa neema ya kuwa mfano wa mwanadamu mwenye hekima. Lakini pia kama alivyo na roho ya uumbaji, na sisi ametupa roho, maana Mungu wetu ni roho. Soma Yohana sura ile ya 4 mstari wa 24. Kwa kama ni roho na anaumba na alitengeneza vitu, na sisi pia ametupa roho, tunaweza kutengeneza vitu. Na hicho ndicho anachosema kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tukijiona matajiri tunakuwa matajiri. Kwa nini? Kwa sababu tumetengeneza picha. Ile picha itatengenezwa kwenye roho na italetwa kwenye mwili na kitu kitathibitika. Kwa hiyo usijiwazie mabaya, usijinenee mabaya, usijifikiri mabaya, usijitabirie mabaya. Hata wachawi waganga wakitabiri mabaya, hayo hayatakugusa kama wewe unajinenea mema. Wengi wa Kristo leo ni dhaifu, wanyonge, wagonjwa, hatusongi mbele, hatuna matokeo kwa sababu tunajiona dhaifu, wanyonge na tunajinenea mabaya na mabaya yanatukuta. Ukisoma namba 9, soma Mithali 16 Mstari wa kwanza na wa 9, maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Ule mstari wa 9 maandiko yanasema mwanadamu anatengeneza njia yake, lakini Mungu anathibitisha hatua zake. Hii inatufundisha nini? Kumbe Mungu ametupa mandate kubwa hapa duniani. Kwa nini ametupa mandate? Ni kwa sababu tunaweza kufanya maandalio ya kitu chochote tunachokitaka na Mungu akakithibitisha. Lakini pia anaonesha tunaweza kutengeneza njia ya kitu chochote na Mungu akaithibitisha. Anachohitaji Mungu tuangalie neno lake, tulithibitishe au tulisimamie lenyewe, au tufanye yale yanayoendana na mapenzi yake. Na mapenzi yake Mungu ni kumwamini Yesu Kristo na kuamini maneno yake na kuyazingatia na kuyafanya. Mungu akisema utafanikiwa, usipofata neno lake na ukasamehe, ukaachilia, ukaishi maisha matakatifu, kufanikiwa kimungu kusahau. Unaweza kufanikiwa kidunia, lakini mafanikio ya kifedha si tu kila kitu, maana mafanikio ni zaidi ya fedha. Unaweza ufanikiwe kwa kutengeneza future nzuri ya uzima wa milele. Unaweza kufanikiwa kwa kutengeneza jina la kufanya thamani. Unaweza kufanikiwa kwa kuwasaidia wahitaji. Unaweza kufanikiwa kwa kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo mafanikio ya kimungu ni mafanikio ambayo yanatutengeneza sisi baadaye tusije tukajuta na kukosa mwelekeo duniani na mbinguni. 9, 10, zingatia kuweka akiba rafiki yangu. Usile kila unachokiingiza. Unapoweka akiba, jua unaweka kwa ajili pia ya vizazi, maana maandiko yanasema kwamba mzazi mwenye akili atarithisha watoto wake hadi wajukuu wake. Lakini 11, zingatia kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza. Kwa hiyo zingatia bajeti, usitumie kila kitu ovyo. Mwisho wa mwisho utakuwa muhitaji, na mwisho wa mwisho utaanza kuwa ni mtumwa wa watu wa dunia hii. Lakini 12, jitoe na kusaidia wahitaji ili uongeze baraka na malango yako yawe wazi. Soma kile kitabu cha Isaya 58, anakuambia hivi kwamba hakika tunapoweza kuwasaidia wahitaji, tukawapa chakula chetu, watu walio uchi tukawavisha, tukawasaidia yatima na wajane, huo ndio mfungo Mungu anaoutaka. Na huo utafanya nuru zetu ziangaze na kiza kilicho ndani yetu kiondoke, na ili Mungu atufanye nuru vizazi na vizazi. Kwa hiyo jitahidi kuwasaidia. Lakini pia usoma Yakobo 1:27 anakuambiaje? Dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Kwa hiyo kuwasaidia wahitaji, wageni na watu wasio na uwezo ni kitu cha msingi kama Mkristo. Usipofanya, sahau baraka na kuweka akiba mbinguni au hazina mbinguni. 13, zingatia Kumbukumbu 8:18. Maandiko yanasemaje? Yesu mwenyewe anasema kwamba kifo, anasema hivi kwamba tupatapo utajiri tusijisifu kwamba nguvu zetu ndizo zimetutajirisha, maana Mungu ndiye atoaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kila hatua. Tunapomshukuru kwa hata kidogo, anaweza kutuamini kwa kidogo, kwa kikubwa. Mungu anasemaje? Yesu anafundisha kwenye Mathayo, anasema atakayekuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine na Mungu atamwamini na atampa ya kwake. Lakini pia anasemaje? Atakayekuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, Mungu atamwamini kwa kikubwa. Lakini 14 ni acha kujilinganisha na wengine, fanya kile unachoweza ili uwe wa tofauti. Kumbuka hapa duniani utajiri haupo kwenye fedha au ni fedha kiasi gani unamiliki. Ni ubora utakaotengeneza wewe kwenye maisha yako. Unatafuta vitu gani ili uongeze thamani yako? Kama ni mwalimu, umeongeza ubunifu gani? Kama ni mfanyabiashara, unaongeza ubunifu gani na ubora gani ili uwe wa tofauti? Hapa duniani watu hawalipi kitu bora, bali wanalipa kitu kilicho bora zaidi. Hapa duniani watu wanatafuta kitu wakilipe fedha. Ukimwona rais na balozi wa mtaa, rais atakuwa na thamani kubwa kwa sababu amepanda level. Unapomwona mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa atakuwa na thamani. Kwa nini? Kwa sababu si kwa sababu yeye ni fulani, kwa sababu ya kitu alichokibeba. Mwanadamu hana thamani kama hana kitu kinachoongeza thamani kwenye maisha yake. Mungu ndiye maana alisema atalikuza jina letu na kutufanya baraka. Ila kabla ya hivyo mwanadamu ni kama makapi na takataka. Lakini Mungu anapokuja kwenye maisha yetu anaongeza ubora. Tunapofanya jambo Kazi, huduma fulani, tunaongeza ubora. Kwa mfano kama leo unaweza kunifuatilia na nisingekuwa nafundisha hiki, Mungu asingekuwa ndani yangu nafundisha, usingenijua wala usingenifuatilia. Kwa hiyo kumbe tunawatafuta watu, hatuwatafuti watu fulani, tunatafuta majina yao. Yesu Kristo tunatafuta jina lake, tunatafuta roho wake. Maana kimwili angekuwa ni mtu wa kawaida kama asingekuwa na ile nguvu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ni wa tofauti kwa sababu ana uwezo kupita kawaida. Ndio maana Mungu yeye anataka tumtafute yeye na nguvu zake. Ile nguvu inaleta matokeo. Ndio maana Mungu akasema mimi niwapae nguvu ya kupata utajiri. Watu wanaenda kwa waganga ili wapate nguvu. Watu tunamtafuta Mungu ili tupate nguvu. Mwanadamu asiye na nguvu ni wa kawaida na atadharaulika hapa duniani. Lakini kitu cha 15, jenga imani na jitie moyo na uamini kwamba utafanikiwa na baraka ziko upande wako. Imani ni kuwa na uhakika wa kila unachokifanya. Wakristo wengi tunaenda kwa kuona, hatuendi kwa kuamini. Unaweza usiwe na fedha, lakini unapoamini ukachukua hatua, Mungu anaweza kuleta baraka. Kwa nini? Maandiko yanasemaje? Ukisoma Warumi 12 anakuambia aliye na imani atakula mboga zote, asiye na imani atakula mboga moja. Mwenye imani ni mwenye uhakika wa kila anachokifanya kulingana na neno la Mungu. Maana ukisoma Waebrania 11:6 anakuambia pasipo na imani huwezi ukampendeza Mungu. Lakini Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Unaposoma Biblia au unaposikiliza fundisho ukaliamini ukachukua hatua, mimi nakupa uhakika utashinda. Maana imani usipochukua hatua, hiyo imani haikusaidii chochote. Soma Yakobo sura ya 2:26. Mwisho 16, usiogope wapinzani wako, bali focus kuongeza nguvu. Ngoja nikwambie, adui sio tatizo, umaskini sio tatizo, watu wanaotaka kukua sio tatizo, ila tatizo ni uwezo. Kwa tunamhitaji Kristo, tunahitaji Roho wake, Roho Mtakatifu, ili tuongeze nguvu. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Zaburi 23 anasema ataandaa meza mbele ya watesi wako. Kwa hiyo kumbe unapomwamini Mungu unapata nguvu. Inafika level adui hawezi akakudhuru kwa chochote. Ndio maana maandiko yanasemaje kwamba hata na adui zako Mungu ukimpendeza anakupatanisha nao. Kwa hiyo tunahitaji nguvu, capacity. Ile nguvu inatuwezesha kushinda jaribu. Ile nguvu inatuwezesha kumshinda adui. Watu wa giza wanaenda kutafuta nguvu kwa waganga na wachawi, lakini zile nguvu ni feki. Kwa tunapomwamini Kristo tukamwamini Roho Mtakatifu, sisi ni zaidi yao. Kwa nini nasema sisi ni zaidi yao? Kwa sababu soma kitabu cha Yohana wa kwanza 4:4, anakuambia aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Lakini pia soma kile kitabu cha Luka 17:20 mpaka 22, anakuambia ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Lakini mwisho kabisa, nataka nikutoe wasiwasi na nikwambie wewe ni mshindi. Mungu hakukupa roho ya woga, roho ya mashaka, roho ya wasiwasi, bali alikupa moyo wa nguvu, moyo wa upendo na sound mind au roho ya kiasi. Soma Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7. Utagundua haya ninayokufundisha na utaweza kushinda hapa duniani. Lakini pia kusoma kitabu cha Wafalme wa pili 16 mstari wa 6, anakuambia walio upande wetu, walio nasi ni wengi kuliko walio upande wa adui. Kwa hiyo anza kusimama, usiogope. Hii dunia unaweza kuimiliki na kuwa chini ya nyayo zako, maana ukiwa na Mungu yote kwake yanawezekana. Usiogope, wewe ni mshindi katika Kristo. Nawapenda in Jesus mighty name. Shalom.